Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, wakati mwingine tena tumekutana kupeana update zote ambazo trend kwa mtandaoni. Tupo na Rayvanny pamoja na Juma Lokole. Rayvanny akiwa na mpenzi wake Paula anamzungumzia kwa sababu sasa hivi mpenzi wake, ukiongea tu Rayvanny na mpenzi wake usijiulize mara mbili mbili mpenzi wake atakuwa ni nani. Mpenzi wake kwa sasa ni Paula, ndo mpenzi wake official. Inajulikana kwa watu wote. Nadhani hadi serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inafahamu kwamba Rayvanny na Paula ni wapenzi, kwa hiyo hakuna kuingilia penzi lao. Kwa hiyo Rayvanny sasa yuko radhi kwenda kukushtaki umemchukua mpenzi wake kwa sababu penzi lake ameliweka public na kila mtu analifahamu kwa sasa. Sasa Rayvanny bana, kuna video moja ambayo ilikuwa inamuonyesha akiwa na mpenzi wake wakiwa wanaenjoy, mtoto amemlalia bega mpenzi wake, vitu kama vile anaenjoy, anafurahia kabisa uwepo wake. Tukasema kwamba kwa kweli ka Paula kanampenda sana mwamba. Wengine wanasema kwamba Rayvanny pia anampenda mdada. Kikubwa au kwa naweza kusema kifupi ni kwamba wawili hao wanapendana na ndio kinachotakiwa. Inatakiwa wote mpendane ili penzi lenu liweze kunoga, lakini mkionekana kuna huyu mara huyu anasema hivi anasema hivi, inakuwa kikweli sound wala haipendezi. Lakini mkipendana wote, mkionyeshana true love wote, kidogo inakuwa na sound inakuwa imekaa poa sana. Hebu tuangalie kwanza hiyo video ambayo Juma Lokole pia kaiposti hapo, tuone Juma Lokole alisema nini na maoni ya watu. Kama ulivyotoka kuangalia video, Juma Lokole akaja kusema kwamba anamuona Baba Masumbuko na Mama Masumbuko kwenye ubora wao. Namuona Baba Masumbuko na Mama Masumbuko kwenye ubora wao. Mama Masumbuko na Baba Masumbuko si ndo nani? Juma Lokole anapenda kutumia jina la Mama Masumbuko na Baba Masumbuko. Kwa hiyo hawa wanakuwa ni Mama Masumbuko kwa sababu huenda wakaja kupata mtoto, tunasubiri hizo kwa sababu ni kitu ambacho kipo. Hata kama kwa sasa hana mimba, lakini lazima tuipo siku tafikia pointi atapata mtoto. Baada ya kusema kwamba naona Baba Masumbuko na Mama Masumbuko kwenye ubora wao, huyo anasema kwamba mbona Masumbuko mtoto kapata jina au Masumbuko ina maana gani? Juma Lokole, hebu tuambie basi tujue, mbona Masumbuko au kapata jina au tayari mtoto kashapata jina, kashapewa na kina anko majina tayari ya Masumbuko. Wasema kwamba kumbe mshamba hivi huyu mwanaume ka hapana, kiukweli anakera. Wasema kwamba mbona Masumbuko jamani, kwani hamna jina jingine la kumpa mtoto wenu? Jamani, hajapata mtoto kwanza, alafu hili jina la Masumbuko Juma Lokole huwa tu anapenda kuitumia. Hata pia anataka akaposti Billnass akiwa na mpenzi wake Nandy na akamuita jina hilo hilo Baba Masumbuko na Mama Masumbuko kwenye ubora wao. Kwa hiyo ni jina ambalo huwa anaitumia mara kwa mara sana kwenye jokes kutania. Kwa hiyo sio kama kapata mtoto Rayvanny na Paula bado hajapata mtoto. Unasema kwamba jamani, kule kwetu ukimwambia mtu uko kama Masumbuko ugomvi ni mzito sana, maana Masumbuko ni baba mmoja chizi, yani hana akili hata kidogo. Unasema kwamba baba na mama J nawaona bora hata wewe unasema kwamba baba Jaden pamoja na mama Jaden. Unasema kwamba Masumbuko tena jamani. Unasema kwamba let the girl enjoy for now, kwa sababu ni wakati wake na msimuonee wivu, acha tu enjoy maisha kabisa. Unasema kwamba wapenda nao mambo ni moto. Unasema kwamba why Masumbuko, lakini jamani Juma Lokole una mambo wewe. Unasema kwamba mapenzi ya shofu hayadumu hata siku moja, Masumbuko la wai la mwai. Unasema kwamba intelligent kwa ubora wake. Haya bana, mtoto ameshamteka Rayvanny. Rayvanny hana ujanja kwake tena. Unasema kwamba mbona wanatia huruma hivi, kwani kuna nini kimewakuta hawa? Unasema kwamba yani Juma wewe hapana kabisa. Rayvanny sasa hivi anadai kwamba mtoto huyu ameshampeleka kidogo, ameshamtoa, ameenda mapumzikoni. Hatujui kaenda sehemu gani, lakini kamtoa nje ya Dar es Salaam kaenda mapumzikoni, huenda ni Mwanza, huenda ni Mgaza Wanyama, lakini Rayvanny yupo na anaendelea na shughuli zake kama kawaida, lakini mtoto kampeleka kwenye mapumziko kidogo akarelax, enjoy. Pesa ipo ya kumhudumia mpenzi wako tu, ale vizuri, kumvalisha vizuri, pesa ipo. Ndio maana Rayvanny anawajibika ipasavyo kwa mpenzi wake, kwa sababu ndio kipenzi chake kwa sasa. Unasema kwamba Paula atakuwa na mimba ndio maana yuko hivyo mnyonge sana, wamelisi jina sio. Unasema kwamba nilifikiri mama Jaden, kumbe mama Sumbuko. Unasema kwamba wana furaha sana kuliko binadamu wote, kwamba hawa kina Paula na Rayvanny wana furaha sana kuliko binadamu yeyote. Wanasema kwamba yani dunia hii du, haya bana. Wanasema kwamba pipa na mfuniko, wanasema kama wewe tu hawa siwaelewi kabisa. Wanasema wapenzi, haya baba.
Baba Jaden na Mama Jaden kwenye ubora wenu. Sasa kwamba ila Rayvanny hapendezi kama alivyokuwa na Feima. Huyo mtoto haelewi hata kumtunza Rayvanny, anajua tu kutumia tu pesa, lakini hajui kumtunza mume wake. Shauri yake ataachwa. Kwamba Paula bado hajajua jinsi ya kumtunza mume. Unajua inawezekana kuna wanawake ambao wanajitahidi sana kutunza waume zao, wanajitahidi kumwambia mume wangu vaa hivi, mume wangu fanya hiki. Na unakumbuka kipindi kile Kajala anaingia kwenye mikono ya Harmonize. Harmonize alikuwa anapenda kusuka nini, lakini alipoingia pale akamwambia kwamba mimi sitaki usuke, nataka ukanyoe. Na aliponyoa alipendeza sana, na akamwambia kwamba sitaki tena nije nikuone unasuka. Kwa hiyo kuna wanawake ambao wanakuwa wanawajali waume zao. Mwanaume akamwambia sitaki zione hizo nywele, mwanamke anamwambia sitaki zione hizo nywele zako, sitaki nikuone uko hivi na hivi, sitaki. Kwa mwanamke anakuwa kama vile mtu ambaye anambadilisha tabia yule mwanaume, anakuwa anapendeza mpaka anaanza kumtamani watu mtaani. Kwa hiyo anamwambia Paula yeye hana hizo mbinu za kumbadilisha mume wake, bado ni mtoto sana. Unasema kwamba ya Rayvanny kafanana na Anasema akaunti ya Rayvanny Insta imepotea au? Anasema kwamba hapa Feima si anajinyonga kabisa anapoona hizi video. Anasema kwamba baba asingelile na mama asingelile, mama asingelile. Anasema kwamba unasemaje? Unasema waone nyota zao darkness ovyo. Bwana sura nzito kama tope jeusi la mabondeni, pasi domo zito kubwa, bibi naye domo. Jamani, watu wana wivu. Tena wanatukana eti domo kubwa si nini nini. Wasema kumbe ni Rayvanny. Anasema kwa kweli mambo ni moto. Wasema kila nikimwangalia Paula kamasi zinanidondoka, sijui ni nini. Baba Paula na mama Rayvanny sio? Anasema ni kweli masumbuko wa rahi hawa watu. Anasema kwamba hawa wanaweza fanya mtu ajiue kwa pressure. Sema Juma wamekuwa masumbuko tena. Anasema kwamba anafaidi kama Baba J. Masumbuko ndo wewe jamani. Anasema kwamba mbona masumbuko tena? Anasema kwamba Bwana asifiwe. Anasema baba na mama Makoro. Anasema jina limewapendeza kweli, masumbuko linawafaa. Sasa bonge la jina sio umewapa baba na mama Hamza. Acheni jamani jokes. Anasema kwamba wamependeza mno kiukweli. Anasema kwamba daddy and mami wamependeza, mtoto anadekezwa huyu. Lokole upoje lakini wewe eti masumbuko ka, ila wewe mwanaume wewe. Wanasema kwamba hata wangekuwa wamechoka, hata hawa watu wamechoka sana kiukweli, sio walikuwa wapi? Wanasema kwamba nawapenda mno. Wanasema pua ya Paula si imekaaje? Chupa na mfuniko wameshakutana, wanaenjoy maisha. Hizo ni baadhi ya comments za watu kwa Juma Lokole baada ya kuwa amemposti Rayvanny akiwa na mpenzi wake. Sijui una maoni gani, uweke comment yako sitapita nao, lakini kama ndio mara ya kwanza kutembea channel hii ya 2gether Online, basi fanya kusubscribe, kulike na kucomment ili endelee kuwa kabisa mwanafamilia wa 2gether Online. Tukutane baadaye endapo Mola akijalia.